Ni wiki nyingine ambayo Jalali Mungu ametujalia katika dunia rangi rangile. Jiunge nasi mtazamaji mpendwa, tutakapokuwa tukikuandalia makala Ulimbwende, ambapo tutazingatia uchoraji wa tatuu na vile vile vitobosho mbalimbali. Langu jina David Matheri, usicheze mbali. Tangu jadi, uchoraji wa sehemu tofauti za mwili almaarufu kama tatuu umekuwepo katika mataifa yaliyoendelea. Bwana August Coleman mzaliwa wa Cincinnati, Ohio, na Bwana Paul Rogers mzaliwa wa Carolina Kaskazini, wakiwa waasisi wa sanaa hii ambayo inaenea kwa kasi sana hapa nchini. Bwana Ben Koimen ni msanii wa tatuu na vitobosho mbalimbali hapa jijini Nairobi.
Nafanya job ya tattooing and body art. Body art and piercings. Yeah. Yeah. Nimefanya hii kazi for a few years now. Okay, basically tattoo ni hiyo process ya kuinject ink using a sharp object into the second layer of the skin. So unatumia different colors, pigments kuchange color ya skin na kuget a certain pattern. Hii kazi nilianza 2006 mtaani tu kwa madhe, na for now nimeifanya since then. That's like 8 years. Nililearn from a friend mwenye alikuwa amefanya tattoos Hong Kong. So ndio alinifundisha, nikapata basics, nikaanza home. Lakini back in 2009 nilienda Japan. So nikakuwa Tokyo kwa studios kadhaa, nika perfect your art.
Na je, wateja wake ni wakina nani?
Kitambo nikianza ilikuwa mostly women 18 to 35. Lakini nowadays ni a bit more balanced. Occasionally mi wanapata watu wazee mpaka mashosho. Mostly Africans wako laid back sana, lakini ukipata Wahindi, wazungu wako okay na the art.
Bi Regina Wamoyo ni mmoja kati ya Wakenya waliochanjwa tatuu. Je, nini haswa kilichomvutia katika fani hii?
I did my tattoo first when 2010, just after clearing high school. Just excitement from high school, from 4, I'm just wanting to do something out of extraordinary.
I like my pussy a little wetter, my drinks a little colder.
Wanamichezo na wanamuziki toka ughaibuni, haswa wale wa mifoko, wamechangia pakubwa katika usambaaji wa tatuu kote ulimwenguni.
Hilo naliweka wazi.
Hapa nchini na Afrika Mashariki kijumla, wasanii wa kizazi kipya wameipokea sanaa hii na kuwapokeza vijana wenzao. Sasa kuchanjwa tatuu limekuwa jambo la kawaida.
Okay, tattoo imeanza kuwa famous now in Kenya. Progressively inaenda ikipanda ikijulikana, but kitambo ilikuwa inajulikana. But in other cultures ilikuwa inajulikana. So the whole thing, the tattooing thing ni a form of expression. People get tattoos for different reasons. Kila mtu ako na reason yake kupata tattoo. Beautification, kumbuka specific events kama weddings hivyo. Ni a way ya kujiexpress tu, depending na vile unataka kujiexpress. So kuna watu wako judgmental about tattoos. Yeah, that's okay. It's allowed. Kila mtu atapenda kitu watu wengine wanafanya, but tunaelewa ni sawa. Na kuna watu wanaipenda. So it's a win-win, it's balanced.
Ni wazi kwamba tatuu zimeondokea kupendwa na kukubalika hapa nchini. Bi Inosi ambaye ni mpenzi wa vitobosho mbalimbali hana tatizo na mtu yeyote kuchanjwa tatuu. Hata hivyo, yeye mwenyewe hayuko radhi kuchanjwa.
I love tattoos. My guy has a tattoo. I love it. I love guys with tattoos. I like anything to do with tattoos. But me mwenyewe, I no thank you. I can't imagine that pain. Plus, I'm a believer. Not staunch, but I'm a believer. I read the Bible, and in the book of Deuteronomy, Tattoos si vitu mzuri. Given a chance, I'll really get one over here. Yeah.
Kila tatuu anayochanjwa mja huwa na sababu na maana zake. Wapo wanaochanjwa kama kumbukizi za matukio na wengine kupitisha ujumbe fulani. Kwa Bi Regina Wamoyo, tatuu yake sio tu muhimu, bali ni ishara ya ndoto zake maishani.
So there's one big star in the middle. The big star represents me. It should be red. Okay, when I was getting it, it was red. I don't know if it's faded now. And then there's like branches, something, something moving. And then there's small, small black stars. The small stars, black stars are should be four, and they represent my siblings, my three sisters and one little brother. So yeah, I feel like sometime I'll be the one to come and rise and help them out. So the branches are holding them together.
Nimepata lakini malalamishi from watu wengi, kwa sababu hapa kwetu pia tuna fix tattoos zile mbaya mbaya. So the basic thing ni a really bad tattoo imefanywa vibaya. Hiyo ndio probably complaints za watu wengi. Malalamishi ni haya, lakini nishaipata moja lakini haikuwa substantial. Mtu alipata tattoo after imepona anataka ikuwe kubwa, unajua vitu kama hizo haziwezekani. Na it's a bit painful, kuna kauchungu, kuna uchungu una feel depending on the part of the body. Kuna body spots zenye ni a bit more painful than others. Lakini ni bearable. It's not comfortable lakini ni bearable. Yeah, kuna effects, unaweza pata effects if it's poorly done. Ikifanywa vibaya, tattoo yako inaweza fura permanently forever. Ukitatuiwa na mtu ako unregistered, probably ana hata hajakuwa immunized hizo ma hepatitis nini, inaweza kuwa transmitted to you. Kuna maartist wengine wanarudia equipment, needles wanatumia kwa different clients every time, unaweza pata infection. Alafu pia huwa tunauliza maswali ya client kama uko na some diseases kama diabetes, juu ni tattoo ukiwa na diabetes ama anemia, unajua hiyo kuclot ya blood, so we have to know tuna deal na wewe aje. So ukipata tu tattoo from anyone mwenye hata hajui the art, unaweza pata complication. Another thing, kuna infection. Unaweza pata infection if the inks are not sterile, utapata infection. Pia ukiwa na poor aftercare ya tattoo, kuna vile tattoo inafaa ichungwe. Kuna mafuta unapaka, kuna vitu una avoid. Yeah, usipochunga vizuri unapata infection.
Hakuna njia za mkato katika kuchanjwa tatuu. Lazima vifaa vinavyostahili viweze kutumika, usafi uweze kuzingatiwa kwa njia kubwa, na wewe mwenyewe uliyechanjwa lazima uweze kuitunza ile tatuu hadi itakapopona.
Basically tattoo ikifanywa professionally ina take 6 to 10 days kuheal kabisa. So the first few days, around 4-5 days, itaanza kutoa ngozi. The outer cover ya tattoo inatoka. Hiyo ni dermis. Epidermis yani yenye iko ruptured, so inatoka. Alafu tattoo yenyewe inaanza kujirecollect. Ni biological, kuna different terms. Kuna zile collective tissues zinashikana, tattoo inakuwa poa. But basically 6 to 10 days itakuwa imeheal. Lakini una need kuichunga for like 2 more weeks. Kuna kitu inaitwa laser surgery. Kuna beams zinakuwa focused on the tattoo. Inaenda ikitoa tu kidogo kidogo, ni kama ina dissolve, itaingia kwa bloodstream, alafu unaikojoa. Sasa ina take a few sessions. The first session, second, up to 6 sessions hivi ndio tattoo itoke kabisa. Na ikawa imefanywa professionally, hautabaki na scar, itabaki tu ngozi kawaida.
Tungali tunaendelea katika dunia rangi rangile na tutarejea katika muda usiokuwa mrefu. Jamii za Wamasai, Wasamburu na Sengwer zinatambulika sana kwa utunzaji wa mila na tamaduni zao, kama vile utoboaji wa masikio.
Aidha, utoboaji wa sehemu tofauti za mwili umekuwepo ulimwenguni kote kwa karne nyingi, kila jamii zikiwa na miigo tofauti ya sanaa hii. Je, utoboaji huu ama ukipenda kwa lugha ya Kiingereza body piercing ni nini?
Body piercing generally ni kunini? Kuinsert body jewelry kwa skin. In a manner than I destroy skin ya mtu. Naingia hapo mpaka ipone and then that's it. So kuna different forms of body piercings. Kuna nose piercings. Kuna nose piercings, eyebrow piercings, belly, lower lip, upper lip na zingine mingi. Tongue pia. So depending na choice ya client vile anataka, unampatia choice yake ya piercing. So na every part of the body kuna different jewelry.
Mwaka 2009 shirika la Guinness World Record lilimtuza mwanamke huyu. Hamna shaka alistahili kutuzwa. Swali ni je, ikiwa kutobolewa sikio kwa huyu binti kulimtia kiwewe, je, yeye alihisije? Bi Inosi anatuelezea jinsi alivyohisi yeye katika tungwa tungwa hii ya ulibwende.
I had one ever since nikiwa mdogo till I completed Form 4. I had one. So I don't, this one, it was not painful, definitely. I was 3 days old when I was getting the first one. Then the second one, I did it after Form 4. When I came home, kachanganyikiwa tena, I got this one, the 2-pack. It is very painful. It is very painful. Mpaka sahi haijai heal. Then this one, I got it recently, like a week ago. I got it. It's not painful. The impact ndio yenyewe inakushtua. Then this one, you have to cry. As in like, si ati unataka kulia, but machozi inatoka tu yenyewe. Not ati because of pain. Me, I don't know why. But watu wengi nimeona wakiget hii piercing, machozi tu inatoka. Like juzi there's a girl nilimpata kwenye I got this piercing. I went to change this whatever. I went to get a smaller one. Yake ametoboa, but sasa ika block. Yes, you can see the hole, but sasa from inside hakuna shimo, it has blocked. And this is like the second time it has blocked. So hers, it was painful. Yeah, alilia kabisa machozi, mimi nalia.
Most piercings huwa tunatumia hii tong. Kama tumeshikilia na rubber band ndio ikuwe inaweza clip mtu. Exactly. So hii inatumika for tongue piercings, eyebrow, sometimes nose, upper lip, lower lip na hizo other piercings. So procedure tu ni simple. You clip pale unataka ku pierce. Ukishashikilia inafinyilia, damu inatoka hii place iko. Temporarily ina create hiyo numbing effect. So now wanapitisha needle after marking, napita alafu tunaingiza jewelry. So basically hii ndio the most important thing kwa piercing. Hizi zingine ni za ku unscrew tu. Na needles pia kuna different sizes of needles za piercing. Kama hii ni 16 inaweza tumika kwa eye. Kuna 13 hapa.
13. 13 iko nilionyesha huko pande ya Kieka.
Okay, kuna different types of nini needle piercings. Kama hii ni 16 inatumika kwa eyebrow, lower lip. I think that's basically it. Lakini sasa kuna different types of needles niko nazo, lakini just ku save time nitaonyesha hii. So ingine inakuanga 14G, hiyo ni kitu kama tongue, belly. Kuna 13 pia unaweza tumia kwa tongue na belly. And then kuna the smallest ni 18, sasa una change number tu. Hiyo mostly ni ya mapua. So jewelry zina differ. So depending on the type of design ama place mtu anataka get. Body piercings takes a while. Kama eyebrow ndio inakuanga easy ya kupona ya hapa. Hiyo within 2 weeks unaweza change hiyo jewelry, lakini up to a month. Belly piercings inaweza enda up to 6 months. Tongue piercings around 3 months hivyo. Nose inaweza take the longest time kama hiyo spot si clean. Mostly tuko na pia the same minimum charge ya piercings.
But huwa tunaenda chini kidogo kwa mapua, juu ni a bit simpler, ni around 15 hapa, occasionally tunafanya na 15 na hapa. So the rest hizo zingine ni 2000 kwenda juu. Ulimi ni 25. O tattoo tuko na minimum charge ya 2000 for something really simple in black, hakuna color. So the more detailed design inakuwa, so the more tuna charge. Na size pia. Kama kungekuwa na pesa kwa tattoo singekuwa hapa. Tattoo inalipa vizuri. Kabisa. 'Cause mimi nili have kuquit job nilikuwa nafanya ndio nifanye tattooing sasa. Na kuna a few friends of mine wenye pia ni matattoo artist wamequit really good paying jobs wafanye tattooing. So ni professional tu kama ingine na inalipa.
Tumefikia kilele cha Dunia Rangi Rangile wiki hii. Kwa niaba ya wote waliohusika kufanikisha makala haya, langu jina David Matheri. Akitujalia Mungu, tupatane papa hapa katika runinga ya KTS Nairobi.
Nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea wendo my number one. Natamani nikupe la sina, nimejaliwa upendo heshima, maneno ya matamu sikuibe mama, sunajua binadamu wabaya sana, wana wivu wao.